Leo ni Februari 9 mwaka 2025, ambapo ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki aliyewahi kuwa waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Edward Ngoyai Lowassa. Kiongozi huyo alifariki dunia Februari 10, 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam akiwa anapatiwa matibabu, ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 70. Leo familia ya Lowassa wamekusanyika kwa pamoja katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wilayani Monduli mkoani Arusha kwa ajili ya kufanya ibada ya mwaka mmoja tangu aondoke, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kushiriki katika zoezi hilo, akiwemo mtoto wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, Fredrick Lowassa, wameweza kuhudhuria katika shughuli hiyo, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mheshimiwa George Simbachawene akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kati ya mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na kuwataka Watanzania kulinda amani walionayo.
Asante sana, nashukuru kwamba nimefika hapa Monduli kushiriki ibada ya shukrani kwa kushirikiana familia ya hayati Edward Lowassa ambaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Edward Lowassa ni mwana Monduli, na kwa hivyo nimefurahi kushirikiana na familia ya Monduli na familia yake ya Lowassa hayati katika ibada hii ya kumkumbuka maisha yake. Katika kukumbuka maisha ya Edward Lowassa yamesemwa mengi hapa ndani kanisani, lakini pia na sisi tulikuwa tunamfahamu kwa nyakati tofauti. Hata wakati alipokuwa amefariki siku ile ya mazishi yake yalisema maneno mengi. Leo ni adhimisho la mwaka mmoja toka alipotutoka, na tumeshirikiana na familia na familia wamefurahi na wametukaribisha. Sisi tuliokuja tumefurahi kwa sababu tumeona umoja na mshikamano wa watu waliokuja siku ile ya maziko, bado tunawaona mpaka leo. Hii inaeleza mambo mengi sana. Kwanza kabisa kwamba katika kuishi kwetu ni lazima tujue namna tunapoishi. Je, tunaishi kwa faida au kwa hasara? Na faida pekee kwa Mungu ni ile faida ambayo namna gani ulipokuwa katika uhai wako uligusa maisha ya watu wengine, namna gani uligusa jamii, namna gani ulisaidia watu, namna gani kupunguka kwako kuna wafanya watu wakumbuke kutokuwepo kwako. Leo tunapomkumbuka ni kwamba tunakumbuka zile nyayo zake alizozikanyaga. Tunaamini kabisa kwamba kama basi Mungu anatusikia na sisi tukizidisha maombi yetu, basi atamweka na kumpa pumziko la milele. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Fred Lowassa. Katika kipindi ambacho amekuwa kiongozi, mafanikio na maendeleo makubwa yamepigwa katika nyanja mbalimbali za huduma za jamii. Utaona katika eneo la afya, katika eneo la elimu ya sekondari ya msingi na mambo mbalimbali, ikiwemo uwekezaji mkubwa wa mradi huu mkubwa unaokuja wa Magadi Soda ambao unakuja kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na kijamii katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana, lakini naamini kabisa yeye mwenzetu ana mahala ambapo anachukua na kujifunza. Baba yake alikuwa ni kiongozi maarufu na wa mfano wa kipekee sana. Kwa hiyo mwenzetu ana mahali pa kujifunzia. Na kwa kuwa sasa ni mwaka mmoja toka baba amemtoka na bado yeye akapata nafasi ya kurithi nafasi yake, basi tunamuombea kwa Mungu ajaribu kuiga na kufuata nyayo za baba yake Mzee Edward Lowassa, kwa sababu nikiangalia Fred Lowassa ana qualities zote za Edward Lowassa kama mtoto, lakini pia kama mwanasiasa. Ninamuona hata uongeaji, ninaiona akili yake, ninaona uwezo wa kujenga hoja ni ule ule wa baba yake. Ni bahati mbaya tu kwamba katika kipindi ambacho amekuwa mbunge ndicho kipindi alichompoteza baba yake. Kwa hiyo huwezi kuona uwezo wa mtu akiwa katika majonzi. Niwaombe sana wana Monduli wampe nafasi, wampe nafasi, wataona makubwa mazuri, pengine yakazidi hata yale aliyofanya baba yake kama wataendelea kumpa nafasi. Nataka niamini kabisa kwamba Fred ana uwezo mkubwa na ana nguvu ya kutosha na umri wake ni mzuri, apewe nafasi, ataendelea kufanya makubwa kwa wana Monduli.
Asante sana.
Mwaka mmoja uliopita, siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka jana 2024, ndio siku ambayo baba alipumzika, au kwa maneno ya mchungaji leo kanisani, baba askofu Maneno ya baba askofu ni kwamba ndio siku baba alilala. Kwa hiyo tukasema tuikumbuke kwa ibada. Kwa ndio tumekuja leo kanisani kushirikiana na viongozi wa kanisa na marafiki na wanamonduli kuja kukumbuka mwaka mmoja tangu siku baba amelala. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujumbe mzuri kanisani. Imekuwa siku njema sana, tunashukuru.
Tumeona Mheshimiwa Waziri wakati tunazungumza naye pale amesema kwamba baba alikuachia kijiti, lakini pia anaamini wewe unaweza ukafanya hata zaidi ya yale ambayo mzee aliyafanya. Nini ambacho unawaahidi wana Monduli?
Maneno ya kumwelezea mzee Edward Ngoyai Lowassa ni mengi sana. Kila mtu ana maneno kwa namna yake. Mimi kwa nafasi ambazo nimepata za kuzunguka taifa letu, kila sehemu nikifika, Singida, Kigoma, ukifika Zanzibar, kila mtu anakuambia kuna jinsi ambavyo yalishikwa mkono na mzee Lowassa. Kwa mzee Lowassa amewashika mkono watu sio wa Monduli tu, lakini Watanzania wengi kwa ujumla. Mimi naamini ilikuwa kipaji cha pekee sana. Mimi nimepata nafasi na kuwa bahati na kuchaguliwa kuwa mwakilishi wa wanamonduli kama mbunge wao. Ni nafasi ambayo pia moja ya nafasi pia ambazo walikuwa nazo. Kwa hiyo nitajitahidi kwa nafasi ambayo nayo kama mbunge kuyaenzi yale ya kwake. Kwa kweli kuanza kusema unaweza kujiwekea kwamba unaweza ukafanya zaidi, nitakuwa na walagai wanamonduli. Lakini nimeishi na mzee miaka mingi kama kijana wake wa kwanza, nimeona, nimejifunza nidhamu kwake, nimejifunza upendo kwake, nimejifunza kweli kuwapenda watu, kuishi na watu vizuri, na ndio ambayo yananisaidia leo kuongoza Monduli. Bado naishi kwenye misingi ile ambayo ametulea nayo, na bado naishi kwa mahusiano yale ambayo ametujenga nayo, ndio yananisaidia kuendesha Monduli ya leo. Kwa namshukuru Mungu.
Okay, tumeona wananchi ambao pia wamevaa t-shirt zinazoonyesha 2025 2030, wanaonyesha kama wanataka kwenda na wewe. Uko tayari au umejipanga vipi kwa hilo?
Mimi nimshukuru mtu yeyote ambaye ana nia njema kwangu, ana nia njema na familia yetu na boma letu. Kwa hiyo mtu mwenye hisia njema ya kunitakia mema mimi na boma na familia, namshukuru sana. Hizo ni baraka. Mtu akikuombea kidogo jambo jema unamshukuru. Mambo mengine haya ni mchakato. Nimefanya kazi yangu vizuri. Yakifika muda basi tutajadili haya mambo, lakini kwa sasa tumekuja leo kumkumbuka mwaka mmoja wa baba. Twende tukatimize siku vizuri, tukanene yale mazuri ya baba, tukakumbuke, tukawakumbushe wenzetu kitu gani tunajifunza kutoka maisha yake, ndio tuikumbuke siku ya leo kwa namna hiyo zaidi.